Yo, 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 karibuni tena katika kipindi cha tujifunze nadharia ya music katika guitar, specific for guitar. Na leo tunaenda kujifunza mishiko ya octave au inaitwa octaves. Hiyo ni mishiko ya octave peke yake, na hiyo inakusaidia nini? Hiyo inakusaidia kuweza kujua noti ya kwanza ilipo. Kama ukijua noti ya kwanza ilipo, maana yake unajua ulipo haraka sana, sio hivyo? Sasa mishiko hiyo nitaielezea hapa kwa mara ya kwanza, lakini kwa mara ya pili ndo nitaelezea nini maana yake. Na tukianzia hapa katika nyuzi ya sita, hiyo ndo shape yetu ya kwanza, ambapo octave yake ya kwanza iko hapa, hii hapa. Hii ni shape ya kwanza inaanzia kwenye nyuzi namba 6. Alafu tukija hapa, hii ni shape ya tatu. Kwa hiyo shape ya tatu inaanzia katika nyuzi ya ngapi? Ya 4. Ndio hivyo, hii ni shape ya tatu. Alafu tukija hapa, octave nyingine iko hapa, ambapo hii ni shape ya tano. Hii ni shape ya tano. Kwa nini shape ya tano? Kwa sababu tunaanza kushikia hapa chini kwenye nyuzi ya pili. Tukitoka hapo tunakuja katika shape hii. Hii inakuwa ni shape ya pili. Kwa nini? Kwa sababu imeanzia kwenye nyuzi ya tano. Alafu tunaenda katika shape hii, ambayo shape hii ni shape ya nne. Hii inakuwa ni shape ya sita. Kwa nini? Kwa sababu tumeanzia katika nyuzi ya ngapi? Ya kwanza. Nimeacha silence ili uweze kutafakari kidogo. Kwa nini shapes hizo zimechanganywa? Ngoja nielezee. Hii ni shape ya kwanza kwa sababu tumeanza na nyuzi ya ngapi? Nyuzi ya sita. Na tukitaka kwenda katika shape ya pili tunatakiwa tuende kwenye nyuzi ya tano. Je, tunafikiaje katika nyuzi ya tano? Tunaenda katika shape hii, tunaruka shape hii, na hii ndio shape yetu ya pili. Kwa shape ya kwanza nyuzi ya tano, shape yetu ya pili. Je, shape yetu ya tatu iko wapi? Tukija hapa, shape yetu ya tatu lazima iwe katika nyuzi ya ngapi? Nyuzi ya nne. Kwa hiyo tulikuwa hapa, hiyo tukasema ni shape ya kwanza, katika nyuzi ya nne, hiyo ndio shape yetu ya ngapi? Ya tatu. Tutafute sasa shape ya nne. Tulisema shape ya pili ni tukiwa katika nyuzi hii, si ndio hivyo? Ambapo nyuzi hii tunaenda mpaka hapa kupata octave. Kwa hiyo tukitoka hapa mpaka hapa, hiyo ndo shape ya octave ya ngapi? Ya nne. Tutafute shape ya tano. Tukitoka hapa tumesema hii ni ya kwanza, si ndio hivyo? Tukasema hii ni ya pili. Tukasema ya tatu inaanzia wapi? Inaanzia katika nyuzi hii, si ndio hivyo? Sasa tunaenda katika shape ya ngapi? Ya tano. Na tukiangalia shape ya tano iko wapi? Lazima iwe inaanza katika nyuzi ya ngapi? Nyuzi ya pili. Kwa hiyo tumeshika hapa, hii ndio shape ya tano. Alafu tunaenda kwenye shape ya sita, si ndio hivyo? Shape ya sita lazima tuwe kwenye nyuzi ya kwanza. Kama tunaenda kimahesabu ya nyuzi kutoka 6, 5, 4, 3, 2. Ya kwanza tuliikuta hapa, si ndio hivyo? Hapa, si ndio hivyo? Sasa basi hii ndio ya sita. Kwa hivyo ndio jinsi shapes zinapopatikana. Kwa hiyo ukiulizwa shape ya sita iko wapi? Hii hapa, shape ya kwanza, shape ya pili. Wow, shape ya pili. Alafu tunatafuta shape ya tatu katika nyuzi hii. Hiyo ndio shape ya tatu. Tunatafuta shape ya nne. Kwa hiyo itakuwa ni 1, 2, 3, 4 ambayo inaanza kwenye nyuzi hii. Nyuzi hii tunaipata wapi sasa? Nyuzi hii nadhani tunaipata tukiwa kwenye shape hii. Tunaipata shape hiyo, alafu ya tano hiyo, alafu hii ni shape ya sita. Wow.
Rudia tena video hii kadri ya uwezo utakavyoweza na kuangalia mchoro huo vizuri sana, utaweza kuelewa mishiko ya octaves ambayo ipo mishiko sita na inahesabiwa kutoka hapa. Mshiko wa kwanza noti yake inaanzia hapa, mshiko wa pili noti yake inaanzia nyuzi hii, mshiko wa tatu nyuzi yake inaanzia nyuzi ya nne, mshiko wa wangapi? Wa nne na nyuzi yake nyuzi ya tatu, mshiko wa tano unaanzia nyuzi ya pili, mshiko wa sita unaanzia nyuzi ya kwanza. Yaani mahesabu yamepinduka, lakini ukikaa ukaelewa vizuri, ukapractice sana kwenye kuzishika utakuja kuelewa. Karibuni tena kwenye kipindi kingine ambacho kitafuata na kitakuwa ni mishiko ya unisons. Wow.